Sasa ili mradi ripoti ya CAG imekuja na mnasema ndio mmeipata jana, mimi nisiingilie kwanza hapa kuchukua hatua na ukabidhi mkuu wa mkoa, una kamati ya ulinzi na usalama, pitieni ripoti, lakini ripoti hii ishirikishwe kwa waheshimiwa madiwani, na pale popote ambako hatua kali inatakiwa ichukuliwe, ichukuliwe kwa maelekezo ya madiwani. Tunataka tupate taarifa za hatua zilizochukuliwa. Hawa 28 na hawa 48, watu wengi sana. Moja, walipe hela zetu, lakini mbili, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Kwa maelekezo yapo, peleka fedha benki. Kwa mfano huyu alitakiwa kupeleka fedha milioni 15, akapeleka milioni 15 laki tatu na kumi, yeye akapeleka benki 310,000 tu. Na kwa hiyo milioni 15 hazijaenda benki. Kwa hiyo makusanyo makubwa ya siku nzima, iwe ni kwenye mnada, iwe ni kwenye masoko, au tulimpa eneo prime la kukusanya. Kwa siku amekusanya milioni 15 laki tatu na kumi na laki tano na mia tano. Lakini benki amepeleka shilingi 310,500. Milioni 15 amepeleka mfukoni. Haikubaliki. Haikubaliki. Mwingine huyu alikusanya milioni 2 laki tatu na hamsini na saba na mia, amepeleka benki 875,300. Milioni 1 laki nne themanini na moja elfu na mia nane amekula. Sasa utaratibu gani huo, waheshimiwa madiwani? Sasa nawapa nguvu hiyo, mfanye kazi, nataka tuone, mchukue hatua. Haya, mwingine huyu hapa amekusanya milioni 12 laki tano tisini na saba elfu mia tisa na ishirini, amepeleka 101,500. Huyu hapa amekusanya milioni 18 laki tisa na mbili mia saba na kumi, amepeleka milioni 13 laki saba na ishirini na tano mia tano na kumi, milioni tano laki moja na sabini na saba elfu mia mbili amezila. Wako wengi, karatasi iko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua kali dhidi ya hawa na ukabidhi wewe na chakata, lakini madiwani washirikishwe kwenye hili na wachukue hatua. Hawa lazima walipe hela zetu na hatua kali zichukuliwe za kitumishi. Na baraza madiwani tunajua, kwa sababu hawa ni watendaji wa kata, wengine vijiji ambao pia wako kwenye mamlaka yenu.
Suluhisho la uhakika wa chombo chako cha moto ni kutumia betri pekee za Chui ambazo zimesambaa nchi nzima kwa sasa. Zipo za gari, bodaboda, bajaji pamoja na za kuchaji kwenye sola. Tunapatikana mtaa wa Swahili na Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Unaweza kutupigia simu 0768484715. Betri za Chui zina nguvu inayodumu zaidi. Chui the power leader, uhakika wa safari yako.